Hii habari imeona kwenye gazeti la Nipashe bwana, wameweka hii habari ya kijamii ndugu zanguni hapa, wanasema adaiwa kuuawa na wazazi wake kwa kipigo. Adaiwa kuuawa na wazazi wake kwa kipigo. Hivi kweli wazazi? Jamani, hii habari ipo kwenye gazeti la Nipashe hili, lakini
Kutwanga mtoto mpaka.
wazazi waua.
Maisha kuviziana. Maisha kuviziana sasa hivi.
Sasa wanasema wanamtuhumu kwa kuiba TV eti mtoto wa miaka 15.
Ndio nasema maisha kuviziana.
Msikilizaji, na nataka tuende tukasikilize hapa, ni kwamba unaambiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto Bright Joel Malila mwenye miaka 15 ameuliwa na wazazi wake baada ya kupokea kipigo wakimtuhumu kuiba televisheni ya nyumbani kisha kutokomea kusikojulikana. Sasa mimi nataka tuzungumze hapa, wanajamii mwasikilize wanachozungumza, afu mje muweke maneno. Nini kinaweza kapelekea hatua hii? Kweli mtoto wa miaka 15 ankubike wewe ndaki. Wasikilize mashuhuda wakiwa wanaeleza kuhusiana na tukio hilo, ilikuwaje?
Mkazi wa Igodima. Siku ya tukio ilikuwa ni mida ya jioni, mida ya saa 2 au saa 3. Tulikuwa tupo ndani kama kawaida, ni kawaida mzazi kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunasikia mtoto anaadhibiwa, kwa kuwa ni kawaida mzazi kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo tuliona ni hali ya kawaida na haikuwa muda mrefu, ilikuwa ni muda mfupi sana. Tulivyosikia zile kelele, baadaye nikawa nimeingia kulala, tukawa tumeingia wote kulala. Baadaye ndo hatukuelewa mambo yamekuwa vipi mpaka hili jambo linakuja kutokea namna hii. Tukawa tu tumeitwa kutoka nje kwenda ndani, tunamkuta mtoto yuko chini na hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Hali yake ilikuwa mbaya. Baada ya hapo ndo tukafanya maamuzi ya kwenda kumuita balozi. Balozi akawa amempigia simu mwenyekiti, mwenyekiti akawa amefika eneo la tukio. Na baada ya kufika eneo la tukio akawa amebebwa mtoto na kupelekwa hospitali. Huku sisi wananchi tukiendelea kusubiri kupokea majibu nini kinaendelea huko hospitali, kwa sababu hatukuwa tunaelewa kama mtoto ameshafariki au bado yuko salama. Baada ya kusubiri tukawa tumepigiwa simu ya kwamba mtoto tayari amefariki. Kwa hiyo hali ilikuwa ya namna hiyo, na hakuna mtu aliyefurahia wala kupendezwa na tukio hili, na jambo hili linamuumiza kila mtu kwa sababu haikuwa sio jambo jema na haikuwa hali nzuri kabisa.
Naitwa Adam Sadara, ni mwanachama wa chama cha Chauma, natokea Igodima, ila pia ni mgombea udiwani wa kata Iganzo. Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa kijamii, ili swala limenigusa sana, limeniumiza sana. Na kinachokuwa kigumu zaidi kwenye malezi ni kwamba wazazi tumeshindwa kutambua wajibu wetu kama wazazi. Tumeacha watoto wanajilea wenyewe, na inapofika hatua ya kusema kwamba uanze kumrudisha mtoto ameshakuwa mtu mzima, uanze kumrudisha kwenye hali halisi, inakuwa ngumu kwako. Kwa hiyo unakujikuta utaingia kwenye stress, utaingia kwenye nini, kwenye nini, mwisho wa siku ndio mambo yanatokea kama hayo. Kwa wito wangu kwa serikali, ni kwamba iwe karibu na wananchi, kwa kuwaelekeza na kuwapa maelimu, tuseme maelimu au elimu. Wapewe elimu wazazi, walezi na wote. Unaweza kukuta mtu ana stress zake, ana afya ya akili, unaona ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo unakuta kitu kidogo anachukua imekuwa kitu kubwa, mwisho wake anapoteza uhuru wake.
8. Sisi kama jamii, kama akina mama, tunasikitishwa sana na kitendo hiki kilichotokea leo katika mtaa wetu. Tunaomba kila mmoja awe kiongozi wa kulinda mtoto, kwa kulinda amani kwa ujumla katika mazingira yake. Asante.
Kwa majina naitwa Ayubu Stanley Mwazele, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Igodima kata ya Iganzo. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi, niwaombe linapotokea jambo lolote lile ambalo liko tofauti, tutaarifu haraka sana kama iwezekanavyo. Niwaombe sana tuache ukatili wa kijinsia. Uwe baba, uwe mama, uwe nani, ukiona kuna jambo limekuzidi uwezo, sisi tupo kwa ajili yenu, tunafanya kazi masaa 24. Mimi ofisini pale siku zingine na kesha. Walioshuhudia kunikuta pale wapo hapa. Nafanya kazi masaa 24. Naongea uongo ndugu zangu?
Katiba ya Tanzania ibara ya 14, haki ya kuishi ni haki ya msingi ambayo Haipaswi kukatishwa na mtu yoyote. Kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo jamani, tunaomba ushirikiano wenu. Mimi polisi kata naomba ushirikiano muda wote nipo. Kama sitakuwepo labda ni majukumu mengine tu ya kiofisi, lakini muda wote napatikana. Nisipo
Haya bwana, jamani, nataka nipate mawazo kutoka kwenu nyinyi wazazi, walezi. Mtoto wa miaka 15 eti anatuhumiwa kuiba television kisa kutokomea kusikojulikana, lakini wazazi sasa wakaamua wampige paka mtoto kapoteza maisha.
Mpaka wakamsababishia.
Msikilizaji, na wewe ujumbe wako tunauhitaji sana hapa ndani 0779 72 95 93, tuandikie hapo SMS. Uncle BK.
Ya, unajua tunakatazwa kuchukua kufanya maamuzi au kuchukua maamuzi mikononi na kufanya maamuzi ya kupitiliza. Unajua kila kitu kina utaratibu. Hata kama ameiba TV ya nyumbani, sio adhabu, sio kumpiga, kwa sababu kupiga hakufundishi. Kupiga kunaweka usugu, kupiga kunaleta madhara. Unaweza ukampiga ukamvunja sehemu, hiyo ni bahati yake. Leo amempiga mtoto amefariki. Yaani swala la kuiba TV hapo linakufa automatically kwa wazazi, kama ni mzazi, kama ni mlezi, manake unakutana na kesi ya kuua. Si umeelewa? Huyu ni mtoto wako, sema naye, atakwambia. Kama ameiba atakwambia na ameenda kuuza wapi, mtakwenda kuifuatilia. Lakini haimaanishi kwamba mtoto akiiba basi ndo akanywe kwa kipigo. Tena inategemea kipigo hicho anampiga sehemu gani. Kwa mimi nafikiri wazazi, walezi, hata jamii, tusichukue maamuzi ya kukurupuka na kuchukulia maamuzi mikononi. Tunapeleka madhara, tunapelekea kupoteza uhai kwa watu wengi. Lakini hebu angalia leo kwamba mzazi umempoteza mwanao, lakini bado utakabiliwa na kesi ya mauaji. Umempoteza mwanao, inawezekana na wewe ukafungwa. Kwa hiyo unapata hasara mbili. Kumbe ungeweza kuzungumza naye, kwa sababu ni mtoto huyu, ana miaka 15. Kwa vyovyote ungembana, angekwambia, ungempeleka hata polisi, ukamtisha na polisi, angesema. Alafu unamfuata alioziwa, wewe si ni mtu mkubwa, una akili timamu, huyu ana uwezo wa kupata TV wapi mpaka anakuja kukuuzia? Lakini sio sawa kwenda kuchukua maamuzi ya kutoa uhai kwa mtoto wako, mtoto uliomzaa mwenyewe, mtoto alikaa tumboni kwako miezi 9. Hii dunia inaelekea wapi? Mbona wazazi na walezi imani zimetoweka? Kwa nini hatuna huruma? Mimi napata wakati mgumu sana, sijui ni pepo gani ama ibilisi gani ambaye ametupata wazazi na walezi. Lakini kimsingi tunapaswa kuwazungumza na watoto wetu kirafiki na kuwaelewesha pale wanapokosea, sio kuchukua maamuzi mkononi.
Ndaki vile.
Inasikitisha na inasikitisha kweli kweli, lakini nilikuwa najaribu kuwaza kwa nini imekuwa hivi, kwa nini mara kwa mara inatokea hivi. Kama utakuwa unakumbuka Februari pia mwaka huu ikitokea mwanafunzi alipigwa kipigo kapitiliza akajikuta yuko hivyo. Lakini moja kati ya sababu nyingi ambazo wataalamu wengi wa kimataifa na tafiti zinasema kuna hili swala la ukosefu wa mbinu sahihi za malezi na kuadhibu. Unajua kwa mtoto sio kila sehemu na anapaswa kupiga. Yaani kuna wazazi wanapiga ile popote sawa. Yaani kiboko kinatua popote, kichwani sawa, mgongoni sawa, tumboni sawa, kigeuka huku sawa. Yaani kiboko kinapigwa sehemu yoyote. Kuna sehemu ambazo mtoto huadhibiwa, kwa mfano miguuni, kwenye makario, si ndio? Au mikononi. Shuleni tunaona ile binti au anatega mikono anachapwa. Lakini una hii swala la msongo wa mawazo na hasira ya maisha. Sasa angalia kwa mfano issue ilikuwa ni TV, si ndio? Hatujui labda sasa hivi kuna TV za mikopo pia, mambo yamekuwa mengi. Sasa mara nyingi wazazi wengi wamejikuta kwenye hasira na watoto wao au hasira za maisha zile, una kazi, una nini, stress kimsingi. Sasa hata hizi hazitufanyi sisi tukose zile mbinu sahihi za kulea watoto wetu, kwa sababu tunajaribu kuwaza kwa hali ya kawaida, mtoto mpaka anafungua TV, anabeba, anaondoka nayo, nani alikuwepo nyumbani? Yaani kwa hali tu ya kawaida inakuwaje mpaka mtu anafungua ile TV anaitia kwa pani anaondoka nayo. Mazingira yalikuwaje? Sasa kwa haraka haraka tukumbushane jambo moja. Kama utakuwa unakumbuka Februari 26 mwaka huu, si ndio? Mmoja Maduni, mwanafunzi wa form 2 pia alipata hii changamoto, alifariki kabisa kwa sababu ya kupigwa. Lakini pia mwezi Machi pia mwaka huu pia mwanafunzi wa darasa la pili pia, kama utakuwa unamkumbuka yule kijana alikuwa anaitwa Hudhaifa Salim Hamis, pia naye katika shule ya msingi naye ilimpata changamoto hii. Mimi nafikiri ni wakati ambao wazazi na walezi hata walimu pia inatubidi kuwa makini sana sasa hivi, si kama zamani. Lakini pia tuzingatie ili swala la kumwadhibu mtoto, sio kila sehemu anapaswa kupigwa.
Si ndio bwana? Unaweza ukamtia bakora za miguuni akanyosha maelezo. Mbona huku miguuni ukichapwa vizuri tu unanyosha maelezo. Sasa wewe mpaka umpige uone umempiga umemtoa damu. Alafu na hiki mzazi ukimkuta anampiga mtoto anasema huyu mtoto ni mali yangu. Umeona? Yaani tuna ile huyu ni mali yangu na wajibu wa kumwajibisha ninavyotaka. Wazazi wengi wamekuwa wakitumia sana hizo kauli kwamba mtoto huyu ni wangu, usiniingilie kwenye maamuzi ya mtoto wangu. Hapana, ukishamzaa mtoto huyo ni wa jamhuri, huyo sio kwako, unamlea tu.
Kabisa bwana. Sawa msikilizaji, na wewe tunahitaji sana ujumbe wako hapa 0779 72 95 93.
Yeah.
Weka na comment yako hapo tuweze kwenda sawa tujue, lakini hii ndio A to Z, wazazi walivyomuua mtoto kisa wizi wa TV.